Weekend iliyopita tulishuhudia moja ya show kubwa ambayo imefanyika nchini Marekani katika mji wa Detroit, show ambayo iliitwa Afro Nation USA, na show hii ilikutanisha baadhi ya mastaa kutoka barani Afrika, mastaa au wasanii wa muziki kutoka barani Afrika ambao waliwakilisha show hiyo ni pamoja na Diamond Platnumz, alikuwepo Burna Boy, alikuwepo Davido, alikuwepo Lennox, alikuwepo Leto, walikuwepo P Square pamoja na mastaa wengine mbalimbali ambao kimsingi walionekana wana deserve kuweza ku represent bara la Afrika kwenye show kubwa ile pale. Lakini sambamba na hilo pia tulishuhudia matais kibao ya Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine. Kubwa zaidi ni zawadi walizopewa wasanii hao, ikiwa ni jezi ya timu mojawapo ambayo inapatikana katika ligi ya NBA. Timu hiyo inaitwa Detroit Pistons kutoka pale katika jiji la Detroit. By the way, ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu tulishuhudia pia majina ya wasanii wale yameandikwa nyuma ya jezi zile, huku Diamond Platnumz jezi yake ikiandikwa Simba. Lakini kikubwa zaidi sio hicho ambacho kiliweza kufanyika pale, sio zawadi hizo wala sio chochote kile. Kikubwa zaidi ambacho kinaendelea this time ni kutokana na ile recap ambayo aliifanya moja kati ya mapresenter ambao tupo nao hapa nchini kwetu Tanzania, na huyu hapa anapatikana pale Bongo 5. Sasa mwanetu anaitwa Elmando, yeye aliweza kufanya recap akimpongeza Diamond Platnumz, lakini pia kushauri pamoja na kukosoa baadhi ya vitu ambavyo yeye kimsingi alivishuhudia katika show ile ambayo aliifanya Diamond Platnumz. By the way, show ilifanyika mchana, kinyume na watu wengi ambavyo walikuwa wanatarajia au wamependa kumuona Diamond Platnumz, au wengi wao wanapenda kuona wasanii mbalimbali wakiperform mida ya usiku. By the way, show ikifanyika mchana inakuwa na mambo yake mengi, lakini hapa nipo kukusogezea kile ambacho amekitolea ufafanuzi Diamond Platnumz mwenyewe kwa kuandika comment ndefu tu, ikiwa imebeba maono lakini pia imebeba facts na baadhi ya sababu ambazo zilipelekea show yake kuweza kuwa katika mwenendo ule na kuweza kukosolewa na baadhi ya wadau pamoja na watu mbalimbali katika tasnia ya burudani ya muziki. Diamond amemcomment Elmando kwa kuandika kama waraka fulani hivi kwenye uwanda wa comment, na hapa nakusogezea comment nzima ya Diamond Platnumz the way alivyoiandika. Anasema kwamba nawashukuru sana kwa pongezi na ushauri wenu mzuri. Hizi shows zina mengi na ni vingi vinaendelea nyuma ya pazia, ila kwa kuwa nina hekima linapokuja suala la biashara, ndiyo maana haujaviona mtandaoni. Niliamua tu ni perform nimalize nikaendelee na mitikasi yangu mingine ya kutafuta heshima ya taifa langu, ila nawashauri pia next time nanyi jitahidini kubadilika na kuongeza ubunifu wa urushaji wenu wa matangazo. Muwe mnakuja kwenye hayo matamasha huku nje za nchi, ili vinapotokea vitu kama hivyo mpate habari kamili ya nini kilisababisha na kuwapa taarifa zaidi mashabiki, lakini pia kuwapa ushauri sahihi wasanii wenu ili wakafanye kazi na kuboresha panapostahili. Maana mkitangaza kwa kupitia viclips vya mtandaoni, pengine mnaweza msipate details zaidi au mkashauri kitu bila details stahiki, mkatafsirika vibaya na wasanii, jamii na mashabiki wa wasanii hao. Lakini pia kwa umri wa media yetu pendwa ya Bongo 5, inafaa sasa kubadilika na kuanza kutangaza tokea sehemu husika kama zinavyofanya media za Nigeria, ili watazamaji wenu tuenjoy zaidi taarifa na kwa pamoja kuipa sifa nchi yetu, ikiwa na maana nchi yetu ya Tanzania. Hii ndio comment ambayo ameandika pale Diamond kufuatia kile ambacho aliweza kukichambua presenter ambaye anaitwa Elmando kutoka pale Bongo 5. E bana, kumbe kuna vitu vingi sana huwa vinaendelea nyuma ya pazia linapokuja swala la show ya msanii fulani hivi ameenda kuperform nje ya Tanzania. Kumbe kuna vingi huwa vinajiri kule nyuma ya pazia, vitu hivyo sisi huwa hatuvishuhudii. So Diamond Platnumz ameona kwamba kuna umuhimu wa media za hapa nyumbani pia kuwa wanaweka kambi kule ambapo wasanii wanakuwa wanatangaza show zao nje ya nchi. Tunatambua kwamba Diamond pia ni international artist, ana show mbalimbali nje ya nchi, lakini pia kuna wasanii wengine tu wengi ambao wanafanya show zao nje ya nchi. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho ametusanua Diamond Platnumz kupitia comment ambayo ameandika pale? Mimi ni Mosha Prasa, hii ni VOTNT ya VOT Media. Endelea kusubscribe, kulike, comment, lakini pia kushare na ndugu jamaa na marafiki ili tuende sambamba tuweze kuchangamka katika familia hii ya kichangamfu ya VOT Media. Mashavu yanatoka kwa Mama Sabrina Fashion ambao ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa na wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.